Kitu cha mwanzo ambacho kimenisukuma mimi kuingia katika hichi kinyang'anyiro, kwa sababu mimi ni mwanachama wa chama cha wananchi kwa CUF kwa zaidi ya miaka 11 tangu nilipochukua kadi yangu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kugombea nafasi yoyote. Hii ni nafasi ya kwanza nataka kuigombea kwa sababu yapo mambo ambayo yamenisukuma katika maisha tunayoishi watu wa Mbagala. Moja katika mambo hayo ni vilio ambavyo nimevishuhudia kwa macho yangu, nimevisikia kwa masikio yangu, kwa mama zangu katika majumba ambayo naishi. Kuna mama zetu walikusanywa hapa miaka miwili iliyopita, wakaambiwa wafungue akaunti katika mabenki, kwamba kuna mikopo wanaletewa. Akaunti zile kina mama walizifungua kwa 50,000 50. 50,000 50 zile zilikuwa zinatosha kina mama kuendeleza miradi yao ya machungwa mabarabarani, ya viazi na miogo ya kukanga. Wakakusanya wajanja, wakawaambia tunawafungulia maakaunti benki, mtakuja kuletewa mikopo. Miaka miwili imemaliza, mbunge ameondoka katika nafasi yake. Kina mama mpaka leo hawajui nini kinaendelea kuhusu mikopo, nini kinaendelea kuhusu 50,000 50 zao. Hata hizo akaunti wamewekewa masharti, hawawezi kutoa hizo 50 50 zao mpaka mikopo itakapoingia, na mikopo haijaingia. Maana yake mbunge amefanya mpango na amewatapeli kina mama wa Mbagala mchana kweupe kabisa. Mimi Saidi Kinyogoli, kwa sababu machozi haya yamewatoka dada zangu, yamewatoka mama zangu, wengine ni kutoka katika familia yangu. Ili jambo limeniuma na nimesema, nimejipima, nafasi ninayo, uwezo nao, naweza kuwa mwakilishi mzuri mno kwa watu wa Mbagala. Basi nikaingia katika hichi kinyang'anyiro na kuombeni sana kura zenu. Oktoba 29, mama zangu, baba zangu, na waahidi hakuna atakayejuta kwa kunidhamini kura yake, kwa sababu naijua Mbagala, najua changamoto zetu. Naomba tafadhali nipe hizo kura nikapaze sauti yetu watu wa Mbagala, nikawe mtetezi wa watu wa Mbagala, nikaseme yale ambayo yataturejesha Mbagala katika nafuu. Hili ni jambo la kwanza ambayo nimekaa, nimetafakari na wataalam tumeona tutalipatia ufumbuzi, na ufumbuzi ni mwepesi sana. Na kuahidini katika ubunge, nitakapokuwa mbunge, kuna fedha kwanza huwa zinatolewa na serikali halmashauri kwa ajili ya mikopo kwa Watanzania, na huwa zinakwenda katika kila manispaa, na wabunge pia wanashirikishwa katika kuzielewa na kuzipokea. Lakini tayari kuna mfuko wa jimbo ambao kazi yake ni kusaidia wakazi wa jimbo. Wataalam nimekaa nao, wamefanya tafiti na kuhakikishieni kwa 100% kwa fedha hizo tunao uwezo wa kufungua sakosi ya jimbo, mama zetu wakapata mikopo ambayo haitokuwa na sifa za kausha damu, ambayo haitokuwa na sifa za kuwafanya wachukuliwe thamani zao za ndani, makabati yao, mafriji yao yachukuliwe, yaani yakapigwe mnada kwa sababu ya mikopo. Nitakwenda kulisimamia hilo katika jimbo letu, na huo mkopo hautakuwa na riba za kinyanyasaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.